The one you know.
Leo tutatazamia social engineering attack. Basically ni phishing attack ambao unatumia tools kuweza kupata credentials za mtu kwa kucheza na akili yake in short, yani kwa kumweza na kutumia akili yake either kwa kutumia kwa brute force au kwa kuscan. Hapana, ni kutumia social engineering attack. So tutatumia set tool ambayo tushaianzisha hapo. So tutaenda kwenye one phishing attack vectors, tutaenda kwenye two, tutaenda kwenye one ambayo ni web templates, tuta copy na kupaste IP address ambayo tumepewa hapo, alafu tutaiandika hapo. So basically unabidi una setoolkit ambayo inakuja by default na Kali Linux. So nishaanzisha, nimechagua template ya Google. So nitaichukua hiyo IP address, I mean hiyo link nitaipaste kama unavyoona hapa imetokea hiyo. So hii hapa mimi nitaenda kumtumia mtu kwenye Gmail yake. Sasa mtu akiclick itamleta hapo, kwa obvious ataingiza credentials zake za email na password kwa curiosity kujua nini kitatokea. So kwa mfano hapa naenda sent na namtumia nani, Azama Rich, namtumia hiyo link ili aweze kuiclick na namwandikia maneno mazuri kwa yani kwa embu visit register kwenye Gmail ili kuweza kujua the latest new features ambazo Google amezileta kwa Gmail. So mtu atakuwa very excited kujua hizo new features. So upon clicking it credentials zake zitakuwa zimeshachukuliwa. Hii inatumika sana kwa maofisini, sasa kwa wale watu ambao hawana idea na knowledge ya cyber security. So attacker anakuwa na target, na wakifanya hivyo wanaona kitu cha labda cha kipuuzi tu, labda yani kwa sababu ataingiza tu credentials zake, ataona chochote ataachana nacho, ila tayari ameshaingiza loss, kwa sababu kama ni kuwa kampuni alafu credentials zake zishapatikana, basi at the end of the day kitakachotokea ni masaka kwa kampuni, kwa sababu unajua kabisa Gmail it's a very important point ambayo ina mawasiliano mengi sana yanafanyika katika Gmail. So hapo mtu akiingiza tu like email yake na password basically haitampeleka popote. So ataona kama imepoteza muda wake, ataendelea na mambo yake mengine, amesha fetch hizo credentials zake. So mwanzo pia nilianza faster sana, ila nimetumia tool ambayo inaitwa setoolkit ambayo Linux inayo, ila kwa operating system zingine inabidi download. So you can see like a username and password zimepatikana kabisa hapa, username hii hapa na password hii hapa. Kwa yeye ambaye aliona kama kitu cha kawaida, kumbe mwenzake amesha nanilio. So this is ameshapata credentials zake. So this is social engineering attack kwa kutumia ndio. So and also you can see kwamba yani unabidi muwe careful kwa kuangalia masuala ya email. Kama unavyoona hiyo email ni malicious, not secure. So upon clicking malicious link unabidi usifuatilie, kwa kama not secure unabidi uachane nayo.